Drama za Harmonize na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK zinaendelea kupamba moto huku kwenye mitandao ya kijamii hususa ni Instagram. Leo tumeamka na Harmonize akaweza kutupostia moja kati ya posti ambazo zimeendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Posti ambazo zilikuwa zinahusu tuzo, lakini pia posti ambazo zilikuwa zinahusu mziki wetu wa Tanzania kwamba haupigwi Nigeria, haupigwi kwenye mataifa mengine kwa ukubwa huo. Na of course tunafahamu hiki kitu Harmonize aliwahi kuzungumza before kuhusiana na tuzo, lakini karudi tena akazungumza kuhusiana na aina ya mziki ambao unakuwa unafanywa hapa nchini Tanzania. Tumekusogezea hiyo story na ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana. Sasa meneja wa Diamond Platnumz ambaye pia aliwahi kuwa meneja wa Harmonize kipindi ambacho yuko under record label ya WCB ameweza kufunguka na kusema ya kwake. Na kiukweli tunafahamu hawa watu wawili wamekuwa wakirumbana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kuna kitu gani hapa katikati. Yani Sallam SK na Harmonize wamekuwa wakipambana sana huku, akiandika kitu fulani Harmonize, Sallam SK lazima tu atajibu. Tunakumbuka kile kituko ambacho Harmonize alikiweka, sasa Sallam SK aliwahi kumjibu tena, na leo Harmonize kazungumza kuhusiana na nyimbo zake hazipigwi labda sometimes kwenye club hata Tanzania hapa pia Nigeria, lakini nyimbo za Nigeria zinapigwa kwenye clubs za Tanzania, ma DJ wa Tanzania hawapigi nyimbo za wabongo. Baada ya kuzungumza hivyo, tunafahamu pia Sallam SK aliwahi kuposti clips ambazo zinaonyesha nyimbo za Diamond Platnumz zinapopigwa Marekani na mataifa mengine mengine. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Sallam SK bwana akaposti picha ya kwanza, ametoa meno yote 32 nje, amecheka ile kinomanoma. Na baada ya kuiposti hiyo picha hakutumia maneno mengi sana, ila yeye alichokifanya ameweza kuandika kitu ambacho kimeandikwa kwa njia ya picha, au sio? Akaweka spana fulani vitatu. Sasa unakumbuka moja kati ya clip ambayo ilikuwa inasambaa sana, ile ambayo Jute anakuambia piga spana ni kama vile ukaze, yani uzidi kukaza. Na tunafahamu pia kwamba mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na tuzo, kuna sometimes wasanii baadhi wanasema kwamba tuzo zinanunuliwa na bila kuwa na ujanja ujanja fulani hivi hauwezi kupata tuzo na vitu kama hivyo. Hizo ni stories ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu wengi sana, na wasanii pia na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya muziki wamekuwa wakiongea haya mambo, au sio? Sasa baada ya posti hii kuweza kuiposti ya kama picha ambavyo unaiona hapo, Sallam SK akiwa na tabasamu lake bashasha kabisa. Tunamfahamu ni mtu wa vijembe, naye aishakwambia ana roho mbaya. Aliwahi kusema kauli yake moja, anakwambia kwamba hatusindikizani kwenye utajiri. So unaweza kuelewa ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye yuko street direct, ni mtu ambaye anataka apate labda asilimia kadhaa na wewe upate kadhaa ili aweze kupata faida ya kile kitu ambacho anakifanya. So baada ya kuposti hii posti, tumeamini kwamba imekuwa ni posti ya Harmonize kulingana na comments ambazo zimeweza kupatikana kwenye hii posti ya Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz. Sasa kiukweli kumekuwa kuna stories nyingi sana, kila mmoja ameweza kuzungumza la kwake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya Sallam SK pamoja na Harmonize. Na hizi spana bana ni kama wazidi kumbania hatutaki kuelewa sana, lakini pia azidi labda kupambana, apige sana spana, afanye kazi kwa bidii, asiongee sana na vitu kama hivyo. Huenda ikawa na maana tofauti tofauti, kwa sababu mziki wa Bongo Flava ni moja kati ya mziki ambao umekuwa ukifuatiliwa sana, lakini pia mbali na kufuatiliwa ni moja kati ya mziki ambao umekuwa unawapa kazi vijana wengi sana. Tunaona vijana wengi kwa sasa wamekuwa wakijaribu sana kuingia kwenye mziki. Sasa nataka nikupe hiki ambacho kimeendelea kwenye posti hii ya meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Sallam SK Mendez, mtu fulani hivi ambaye watu wengi wanasemaga ana roho mbaya, lakini yeye pia alishawahi kufunguka na kusema kwamba ni vile tu ambavyo watu wanakuwa wanamjaji, lakini ni mtu wa kawaida, mtu simple simple fulani hivi ambaye yuko sana strict direct kwenye biashara. Ndio maana nikakwambia kama hautomuelewa basi unaweza ukashindwa kufanya naye biashara. Ni mtu ambaye yuko anataka kufanya kitu fulani hivi ili afike sehemu fulani, na ndio maana Harmonize, I mean Diamond Platnumz ameweza kufika kwenye mataifa mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo jamaa amekuwa na connection, jamaa amekuwa akimpa magepo mbalimbali. Sasa baada ya posti hii ya Sallam SK bwana, comments za huku zimekuwa nyingi sana. Kuna jamaa akasema kwamba walisema wametoa hii song ya kufungia mwaka, leo wanalalamika nyimbo haichezwi club.
Akaweka emoji za kucheka. Hii inamaanisha nyimbo ya Harmonize. Kabla hajaitoa hii nyimbo, Harmonize alisema hii ni hit song ya kufunga mwaka. Kuna mwingine akasema kwamba tunasubiri nyimbo mpya ya Simba, tunaosubiri nyimbo mpya ya Simba tujuane, maana tunasubiri nyimbo kama tunaomba kazi, yani mnatutosa mitaa imepoa kama kliniki, au sio? Hizi ni comment. Lakini mwingine akasema walisema eti this song kumbe akatukana tu WCB for life, ametukana. Yani anaongelea nyimbo ambayo Harmonize aliweza kuitangaza na kusema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambayo itakuwa kubwa sana. Lakini pia mwingine anasema mtu analalamika kila siku, ndo nini sasa, ana hata tuzo ya kusingiziwa. Konde Boy hewa kabisa, tena aache kutembelea nyota ya Diamond Platnumz. Hizi ni comment bana, endelea kuzisoma. Anasema washamba wanaojiongelesha huko. Mwingine akasema kwamba spana zinatosha, hakuna haja ya kuweka caption. Hizi ni spana za Harmonize, au sio? Mwingine anasema kwamba Mzee Smo anapata shida, nyimbo yake haichezi club. Mwenyekiti kitaalamu hii inaitwaje bosi? Anamuuliza Sallam SK. Mwingine anasema kwamba upige nyimbo ya ushamba klabu unamchamba nani sasa? Watu tunataka kuenjoy klabu. Hizi ni comment ambazo zimeendelea kutolewa na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba huwa tunacheka tu, akaweka emoji ya moto. Mwingine akasema bosi, nini ama kuna mtu analalamika huko klabu hausikii ukulima. Mwingine anasema kwamba siku hizi mnakwepa vizuri sana, yani mnamkwepa vizuri Harmonize. Mwingine akasema Mendez mtu mwenye akili zake, kapongezwa hapa Mendez mwenyewe Sallam SK. Mwingine anasema umeona Makonde alivyokufanya, huyu sijui ni shabiki wa nani. Lakini mwingine akasema bosi kacheka. Mwingine akasema majibu ya bosi yanaweza yakakuumiza. Huyu mwingine kaweka emoji tu za hapa na pale, na mwingine kasema wabongo wape picha tu caption kama zote. So hizi ni comment ambazo zimeendelea kutolewa na mashabiki mbalimbali kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiposti Mendez Sallam SK kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kulalamika huko kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kwenye posti yake ya Insta story ameweza kuandika caption nyingi sana. Nafikiri utakuwa umeiona hiyo story ambayo tumekusogezea hapo punde, ambayo inafuatana na hii, kile ambacho Harmonize ameweza kukizungumza kina ukweli kiasi gani. Na wewe pia unaweza ukatuambia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiposti Sallam SK, lakini pia Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukiandika kina ukweli kiasi gani, kwa sababu kiukweli mziki wa Tanzania ni kama unaenda unapotea, unarudi, unapotea, unarudi, tunapoteza yale maadili kwa jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuandika. Nikumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.